Dakta, hujambo mwanadunia popote ulipo, karibu sana katika makala ya Dunia Wiki Hii. Ni hapa ambapo unapokea taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Kumbuka ni kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, zaidi ya watu 2,000 wameuawa huku wengine 10,000 zaidi wakijeruhiwa kwenye mashambulizi ya angani ya Israel nchini Lebanon, huku Israel ikiendeleza mashambulizi nchini Lebanon. Kadhalika, zaidi ya watu 60 walijeruhiwa kwenye shambulizi la droni kaskazini mwa Israel, huku kundi la Hezbollah likidai kuhusika kwenye shambulizi hilo. Na pia wakimbizi 740,000 kutoka Afghanistan wamerejea nchini humo katika muda wa miezi 6 iliyopita, huku raia wengi wakiathirika kutokana na njaa kufuatia msukosuko wa kiuchumi. Takujuza kuhusiana na idadi ya wanyama pori barani Afrika ambayo yapungua kwa asilimia 76. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia katika kipindi Dunia Wiki Hii. Natoa mwaliko mapema tuende sawa kadi tamati kwa taarifa hizi na nyingine lukuki. Karibu. Mimi ni Isaac Lemoka. Tangu tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka uliopita, zaidi ya watu 2,300 wameuawa kwenye mashambulizi ya angani yanayotekelezwa na Israel nchini Lebanon, huku wengine takriban 10,700 wakijeruhiwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini Lebanon.
Mwishoni mwa juma lililopita, zaidi ya watu 50 waliuawa huku wengine zaidi ya 170 wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la angani nchini Israel, kwa mujibu wa wizara hiyo. Kundi la Hezbollah na jeshi la Israel zimekuwa zikikabiliana kwenye mpaka baina ya Lebanon na Israel, huku kukiwa na hofu kwamba huenda mzozo mkubwa ukazuka, kwani vita baina ya kundi la Hamas na Israel vinaendelea kwenye ukanda wa Gaza. Tangu tarehe 23 mwezi uliopita, jeshi la Israel limekuwa likitekeleza mashambulizi makali ya angani kote nchini Lebanon kufuatia kukithiri kwa uhasama baina yake na kundi la Hezbollah. Kwingineko, wahifadhi amani wa Umoja wa Mataifa wataendelea kuhudumu nchini Lebanon licha ya miito ya maafisa wa Israel kuondoka kwenye maeneo yaliyo baina ya Lebanon na Israel, kwa mujibu wa mkuu wa uhifadhi amani wa Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix, ambaye ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu shughuli za kudumisha amani. Aliyasema hayo baada ya kuliarifu Baraza la Usalama la umoja huo kuhusu hali nchini Lebanon. Na spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf alisema kuwa nchi yake itaunga mkono maamuzi ya serikali, raia na kundi la Hezbollah nchini Lebanon, alipohutubia wanahabari baada ya kukutana na mwenzake wa nchi hiyo Nabih Berri jijini Beirut. Bagher aliongeza kusema kuwa serikali ya Iran iko tayari kutoa usaidizi kwa raia wa Lebanon waliopoteza makazi na kuathirika kutokana na vita. Ghalibaf pia aliwasilisha rambirambi zake kuhusiana na kifo cha katibu mkuu wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah tangu tarehe 23 mwezi uliopita. Wakati huo huo, afisa wa mawasiliano wa kundi la Hezbollah Mohamed Afif alidai kwamba tawi la kijeshi la kundi hilo lingali thabiti na tayari kuilinda nchi hiyo. Ndege za kivita na droni za Israel zilitekeleza mashambulizi kadhaa kwenye miji na maeneo wazi kusini na mashariki mwa Lebanon, kwa mujibu wa duru za jeshi la Lebanon. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati alishtumu mashambulizi hayo akisema kuwa yamesababisha vifo vya wanajeshi waliokuwa wakitekeleza jukumu lao la kitaifa la kulinda nchi hiyo na raia wake.
Pamoja na taarifa hiyo, mshambulizi ama mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza yameendelea kusababisha maafa na uharibifu mkubwa, huku miito ikiendelea kutolewa ya kusitisha mapigano hayo.
Israel ilitekeleza shambulizi la angani kwenye mahema ya watu waliopoteza makazi huko Deir al-Balah, katikati mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa duru za Kipalestina. Duru za kimatibabu ziliashiria kwamba ndege za kivita za Israel zililenga mahema ya watu waliopoteza makazi karibu na hospitali ya Al-Aqsa huko Deir al-Balah, ambapo watu kadhaa waliuawa huku wengine wakijeruhiwa. Kadhalika, Israel ilitekeleza shambulizi karibu na eneo la Faluja katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia, ambapo watu kadhaa waliuawa huku wengine wakijeruhiwa. Kwenye taarifa, afisi ya mawasiliano ya serikali inayosimamiwa na kundi la Hamas huko Gaza ilishtumu jeshi la Israel kutokana na shambulizi hilo, huku ikitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuishinikiza Israel kukomesha vitendo vyake. Katika kujibu, jeshi la Israel lilisema kuwa kikosi chake cha wanaanga kilitekeleza shambulizi dhidi ya wanamgambo wanaotekeleza shughuli zao kwenye kituo cha udhibiti karibu na eneo la Deir al-Balah. Jeshi hilo lilisema kuwa kituo hicho kiko kwenye uwanja huo ambao awali ulikuwa hospitali ya Shuhada Al-Aqsa na ulitumiwa na wanamgambo wa kundi la Hamas kushirikisha na kutekeleza mashambulizi dhidi ya jeshi la taifa la Israel. Operesheni hiyo kubwa ya Israel huko Gaza ilianzishwa katika kulipiza kisasi kufuatia shambulizi la kundi la Hamas kusini mwa Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo yamkini watu 1200 waliuawa huku wengine 250 wakishikwa mateka. Maafisa wa afya huko Gaza walisema kuwa idadi ya Wapalestina waliouawa kwenye mashambulizi ya angani ya Israel imepita zaidi ya 42,344. Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Badr Abdelatty alikariri kwamba Misri inaunga mkono halmashauri ya Kipalestina na kupinga mipango ya kuondoa Palestina kwenye ardhi yao. Aliyesema hayo kwenye mkutano na ujumbe wa kundi la Palestinian National Liberation Movement Fatah lililozuru nchi hiyo, kwa mujibu wa wizara yake. Alisema Misri inashauriana na pande husika za kimataifa kuhakikisha upatikanaji wa misaada ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza licha ya vikwazo vya jeshi la Israel. Mkutano huo ulifuatia mashauriano yaliyoandaliwa na Misri baina ya makundi ya Fatah na Hamas jijini Cairo, ambapo duru ziliarifu kuwa pande hizo mbili zilikubaliana kubuni kamati ya muda isiyo ya kisiasa kusimamia huduma zinazohusu Gaza, hasa mapito ya Rafah na kutoa vifaa muhimu kwa wakazi wa Gaza.
Zaidi ya watu 60 walijeruhiwa kufuatia shambulizi la droni mjini Binyamina kaskazini mwa Israel, kwa mujibu wa hospitali nchini humo.
Eli Bin ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma za uokoaji la Magen David Adom aliwaarifu wanahabari kwamba watatu kati ya wale waliojeruhiwa walikuwa katika hali mahututi. Waathiriwa watano walipata majeraha mabaya huku waliosalia wakipata majeraha madogo. Ndege za helikopta na ambulansi zilipelekwa kuwasafirisha majeruhi kutoka Binyamina kwenye pwani ya Carmel baina ya Haifa na Tel Aviv. Vikosi vya ulinzi vya Israel vilisema kuwa ving'ora vya tahadhari kuhusu shambulizi la angani havikupiga kamsa kabla ya shambulizi hilo, huku kisa hicho kikichunguzwa. Kundi la Hezbollah linalojihami nchini Lebanon lilidai kuhusika kwenye shambulizi hilo, likitoa taarifa kwamba lilitoa droni kadha kushambulia kituo cha utoaji mafunzo wanajeshi wa kikosi cha Golani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Afghanistan. Yamkini wakimbizi 740,000 kutoka Afghanistan wamerejea nchini mwao katika muda wa miezi 6 iliyopita, kwa mujibu wa hatibu wa Wizara ya Masuala ya Wakimbizi na Kuwarejesha Nyumbani, Abdul Mutalib Hakani.
Kituo cha redio na runinga cha kiserikali nchini humo kilimnukuu Mutalib Hakani akisema kuwa yamkini wakimbizi 650,000 wamerejea nchini humo kutoka Iran, huku wengine 80,000 wakirejea nyumbani kutoka Pakistan na waliosalia 10,000 walirejea kutoka Uturuki. Takriban wakimbizi milioni 2 wa Afghanistan wamerejea nyumbani katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Wakimbizi milioni 7 wa nchi hiyo wameripotiwa kuwa bado katika nchi za nje, wengi wao wakiwa katika mataifa jirani ya Pakistan na Iran. Na mamilioni ya watu nchini humo wanakabiliwa na baa la njaa, vita vilivyodumu kwa miongo kadhaa, ukame wa muda mrefu, viwango vya juu vya ukosefu ajira na msukosuko wa kiuchumi kufuatia vikwazo vya Marekani vimechangia katika tatizo la uhaba mkubwa wa chakula nchini humo. Kulingana na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, mtu mmoja kati ya wanne nchini humo wanakabiliwa na baa la njaa.
Shirika la Red Crescent nchini humo lilitoa wito wa usaidizi wa kimataifa, ambapo takwimu za shirika hilo zimeonyesha kuwa kuanzia mwezi uliopita zaidi ya watu milioni 12 nchini humo wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Kiwango cha mfuko wa bei kinatarajiwa kuongezeka zaidi mwaka huu na mwaka ujao, na hivyo kuzidisha umaskini, huku ukosefu wa ajira ukikithiri kutokana na uhaba wa fursa za ajira na biashara. Na mwanasarakasi mmoja nchini Afghanistan huwafunza watoto na vijana aina mbalimbali za sarakasi viungani mwa jiji kuu, huku watoto hao pia wakifunzwa lugha ya Kiingereza na hisabati. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Nchini Iraq, Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani alisema kuwa nchi hiyo inanuia kutafuta mkataba wa kusitisha vita na kuepusha kuenea kwa mzozo katika eneo la Mashariki ya Kati.
Al-Sudani alisema hayo alipokutana na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Iran Said Abbas Araghchi aliyezuru nchi hiyo pamoja na ujumbe wake, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisi ya mawasiliano ya Al-Sudani. Araghchi alifanya ziara rasmi nchini Iraq kujadili masuala ya usalama kwenye kanda hiyo. Kwenye taarifa hiyo, Al-Sudani alikariri kwamba Iraq inatekeleza juhudi za pamoja na washirika wa kimataifa na marafiki, hasa nchi za Muungano wa Ulaya, kufikia mkataba wa kusitisha vita. Al-Sudani alikariri kwamba masuala yanayopewa umuhimu kwa sasa kuhusiana na masuala ya kanda hiyo ni pamoja na kukomesha mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza na nchini Lebanon na kuzuia Israel kueneza mzozo huo kote katika kanda hiyo. Alisema kuwa juhudi za Iraq za kuzuia kuenea kwa mzozo huo pia zitafanikisha kudumishwa kwa usalama wa kitaifa nchini Iraq na udhabiti wa kanda hiyo. Kwa upande wake, Araghchi alisema kuwa ziara yake inanuia kuimarisha ushirikishi na mashauriano kuhusiana na hali katika kanda hiyo, akithibitisha kwamba Iran inaunga mkono juhudi za Iraq za kuzuia kukithiri kwa mzozo kwenye kanda hiyo. Araghchi pia alikutana na Rais Abdul Latif Rashid wa Iraq aliyesema kuwa kuendelea kwa mzozo huko Gaza na Lebanon kunatishia usalama, udhabiti na amani katika kanda hiyo na ulimwengu kwa jumla, akikariri haja ya kusuluhisha mizozo kwa njia za kidiplomasia, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa afisi ya rais wa Iraq. Rashid pia alikariri kwamba Iraq inapinga kutumiwa kwa maeneo yake kutekeleza mashambulizi dhidi ya mataifa jirani. Vile vile, Hussein pia alibainisha kuwa hawataruhusu kutumiwa kwa anga ya Iraq kutekeleza mashambulizi dhidi ya Iran, akionya kuwa uhasama huo ukikithiri huenda ukatatiza uchukuzi duniani na kusababisha mzozo wa kawi kote duniani. Araghchi alikariri matamshi hayo akisema kuwa hali hiyo huenda ikazua makabiliano na kwamba mashambulizi hayo ya kijeshi ya Israel huenda yakasababisha madhara kote katika kanda hiyo na kuhatarisha mataifa mengine. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Barani Afrika, idadi ya wanyamapori barani Afrika wakiwemo wale wa jamii ya mjusi, vyura, samaki, kadhalika ndege imepungua kwa asilimia 76 katika muda wa miaka 50 iliyopita, kwa mujibu wa ripoti ya shirika moja la uhifadhi wa wanyamapori iliyotolewa jijini Nairobi, Kenya.
Shirika la World Wide Fund for Nature kwenye ripoti yake ya mwaka huu ilisema kuwa kuharibiwa kwa makao, mabadiliko ya hali ya anga, uchafuzi wa hewa, uvamizi wa wanyama wengine na magonjwa ndizo sababu kuu za kupungua kwa idadi ya wanyamapori barani humo baina ya mwaka 1970 na 2020. Makala ya 15 ya ripoti hiyo alisema kuwa hali hiyo inayoibua wasiwasi na bainisha haja ya dharura ya kuchukua hatua kabambe za kulinda mfumo ekolojia asilia barani Afrika na watu wanaoutegemea. Tathmini kamili ya kisayansi kuhusu mienendo ya mfumo ekolojia duniani na afya sayari hii ilibainishwa kwenye ripoti hiyo, ambayo pia huchunguza hali ya aina mbalimbali za wanyamapori duniani. Jackson Kiplagat, ambaye ni mkuu wa mipango ya uhifadhi katika shirika la WWF Kenya, alisema kuwa iwapo hatua hazitachukuliwa haraka, huenda baadhi ya wanyamapori wakaangamia, na kwamba nchini Kenya katika muda wa miaka 50 iliyopita idadi ya wanyamapori imepungua. Hata hivyo, alisema kuwa idadi ya vifaru na ndovu imeongezeka kutokana na juhudi za serikali na wadau. Naye Clement Ngoriareng, ambaye ni naibu afisa mkuu wa uhifadhi wa misitu katika shirika la huduma ya misitu nchini Kenya, alisema kuwa ni muhimu kulinda mazingira na kwamba wanatekeleza mpango wa upanzi wa miti ili kurejesha misitu iliyo makao ya wanyamapori. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Haya, kwa taarifa hiyo basi Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Usiende mbali, manake nikirejea bado ninazo taarifa kutoka mataifa mbalimbali kote duniani. Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu sasa katika awamu hii ya pili. Wataalamu na waratibu sera kutoka mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, Muungano wa Afrika na nchi za Kiafrika walikariri haja ya kuimarisha ushirikiano baina ya China na bara Afrika katika masuala mbalimbali endelevu walipohudhuria mashauriano ya hivi majuzi kuhusu mpango wa ustawi wa kimataifa jijini Addis Ababa, Ethiopia.
Akihutubia mkutano huo, Mohamed Belhocine ambaye ni kamishna wa Muungano wa Afrika kuhusu elimu, sayansi, teknolojia na ubunifu, alisema kuwa uhusiano baina ya pande hizi mbili umeimarika na kuwa ushirikiano unaonufaisha pande zote. Akitaja ushirikiano baina ya pande hizi mbili kuwa mfano bora wa ushirikiano baina ya nchi zinazostawi unaoshughulikia changamoto na fursa za kimataifa katika masuala mbalimbali muhimu, kamishna huyo alisema kuwa mpango huo wa ustawi wa kimataifa uliopendekezwa na China una uwezo wa kuimarisha uhusiano baina ya pande hizi mbili na kuboresha ushirikiano baina ya nchi zinazostawi. Belhocine pia alisema kuwa ushirikiano baina ya pande hizi mbili umeafikia matokeo bora ya kimaendeleo katika miaka iliyopita. Washiriki waliohudhuria mashauriano hayo ya ngazi za juu walikariri haja muhimu kuimarisha uwiano katika mipango na mikakati ya maendeleo ili kuimarisha ushirikiano baina ya China na bara Afrika. Zhao Fengtao ambaye ni naibu mwenyekiti wa shirika la kimataifa la China la ushirikiano wa kimaendeleo alisema kuwa China iko tayari kushirikiana na bara Afrika kutekeleza kikamilifu mpango huo wa ustawi na kuendelea kuimarisha ushirikiano wa kimaendeleo baina ya pande hizi mbili na hatimaye kuchangia katika kuleta usasa na kujenga jamii ya pande hizi mbili yenye hatma ya pamoja katika enzi mpya. Naye waziri wa leba na ujuzi nchini Ethiopia, Tashale Berecha, alibainisha baadhi ya ufanisi muhimu ulioafikiwa kufuatia ushirikiano na China na hasa Ethiopia na bara Afrika kwa jumla, akisema kuwa China imekuwa mshirika muhimu wa Ethiopia na mataifa mengine hasa kupitia mpango wake wa biashara na muundo msingi na mipango mingine mikuu ya kimaendeleo.
Nchini Hispania, maeneo mengi sana kusini na kaskazini mashariki mwa Hispania yameathirika kutokana na ukame mkali uliodumu kwa miaka 4 sasa licha ya dhoruba za hivi majuzi, kwa mujibu wa shirika la kiserikali ya utabiri wa hali ya anga.
Ingawa hifadhi ya kitaifa ya maji imefikia kiwango cha asilimia 48, eneo la kusini la Andalusia na lile la kaskazini mashariki la Catalonia yameathirika zaidi, huku kiwango cha maji kikiwa asilimia 29 na asilimia 27 mtawalia. Baadhi ya mabwawa ya maji kwenye maeneo hayo yamefikia hata asilimia 15. Tume kuhusu ukame huko Andalusia ilidhibiti kiwango cha utumiaji maji hadi lita 180 kwa mkazi mmoja kwa siku kwenye baadhi ya maeneo. Hatibu wa shirika la utabiri wa hali ya anga nchini humo, Ruben Del Campo, alisema kuwa katika eneo la Iberia katika eneo la kusini mwa Andalusia, huo ulikuwa ukame uliodumu kwa muda mrefu zaidi tangu miaka ya 60. Rais wa eneo la Andalusia, Juanma Moreno, alitoa wito wa kuongezwa kwa rasilimali kutoka kwa Muungano wa Ulaya kujenga muundo msingi utakaowezesha maeneo yanayokumbwa na ukame kutumia kikamilifu maji yanayopatikana. Serikali ya eneo la Catalonia ilisema inatarajia hali ya dharura katika majira ya kuchipuza mwaka ujao iwapo kiwango cha mvua wakati wa majira ya kupukutika Kwa majani na majira ya baridi kitakuwa chini kuliko mwaka uliopita. Maafisa walisema kuwa Uhispania hukumbwa na kiangazi mara kwa mara kutokana na eneo lake la kijiografia, lakini jopo la serikali mbalimbali la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga likithibitisha kwamba ongezeko la viwango vya joto kutokana na mabadiliko hayo ya hali ya anga linasababisha ukame wa mara kwa mara. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Iran. Iran iliandaa hafla ya mazishi kwa kamanda mkuu wa kundi la Islamic Revolution Guards Corps IRGC Abbas Nilforoushan aliyeuawa pamoja na kiongozi wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah kufuatia shambulizi la angani la Israel nchini Lebanon mwishoni mwa mwezi uliopita.
Hafla hiyo iliyoandaliwa kwenye uga wa Imam Hussein jijini Tehran ilihudhuriwa na jamaa za Nilforoushan, Rais Masoud Pezeshkian wa Iran, mkuu wa idara ya mahakama Gholam Hossein Mohseni Ejei na kamanda mkuu wa kundi la IRGC Hossein Salami na kamanda wa kikosi cha IRGC Quds Ismail Qaani na pia maafisa wengine wa ngazi za juu na makamanda wa kijeshi. Mwili wa Nilforoushan ulipokelewa na raia kwa maua ulipowasili kwenye uga huo. Waliohudhuria walipeperusha bendera za Iran, Hezbollah na Palestina na kubeba picha za kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei, Nasrallah na Nilforoushan, huku wakiimba nyimbo za kukashifu Marekani na Israel. Nilforoushan alizikwa nyumbani kwake mjini Isfahan. Nilforoushan aliyekuwa na umri wa miaka 58 aliuawa tarehe 27 mwezi uliopita kwenye mkutano na Nasrallah wakati Israel ilipotekeleza shambulizi kubwa dhidi ya makao makuu ya kundi la Hezbollah katika kitongoji cha Daihe kusini mwa jiji kuu Beirut. Nasrallah pamoja na maafisa wengine wakuu wa kundi la Hezbollah pia aliuawa kwenye shambulizi hilo. Nilforoushan alikuwa akihudumu kama naibu kamanda wa shuli wa kundi la IRGC tangu mwaka 2019. Likithibitisha kifo chake kwenye taarifa, kundi la IRGC lilisema kwamba alikuwa mshauri wa kijeshi nchini Lebanon.
Turejee barani Afrika. Huko Misri, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri alisema kuwa kulinda rasilimali za maji hasa mto Nile kunahitaji azma ya kisiasa, juhudi kabambe za kisiasa kadhalika na ushirikiano wa kimataifa ili kuwafikia maazimio ya pamoja.
Sisi alisema haya kwenye hotuba kupitia kanda ya video katika makala ya 7 ya hafla ya Juma la Maji jijini Cairo, ambapo alikariri umuhimu wa usimamizi bora wa rasilimali za maji. Alisema kuwa mto Nile ndio kiini cha maisha kwa raia wa Misri na hutoa zaidi ya asilimia 98 ya maji wanayotumia. Misri, Sudan na Ethiopia hugawana mto Nile na kumekuwa na mashauriano kwa miaka mingi kuhusu ujenzi wa bwawa kubwa la Ethiopia kwenye mto huo linalozua utata. Ethiopia ilianzisha ujenzi wa bwawa hilo mwaka 2011 na inatarajiwa kuzalisha zaidi ya megawati 6,000 za umeme. Wakati huo huo, nchi za Misri na Sudan zilizo kwenye nyanda za chini za mto huo zimeibua wasiwasi kwamba huenda bwawa hilo likaathiri kiwango chao cha rasilimali za maji. Mapema mwezi uliopita, Misri ilipeleka barua kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupinga sera za Ethiopia ilizoafiki bila mashauriano kuhusu awamu ya 5 ya kujaza bwawa hilo maji. Juma la Maji jijini Cairo mwaka huu lilisadifiana na Juma la Maji barani Afrika na Kongamano la Afrika kuhusu maji. Rais huyo wa Misri alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuimarisha usaidizi wake kwa azma za mataifa ya Kiafrika katika usimamizi wa rasilimali za maji. Vilevile alikariri haja ya kujadili miradi mikubwa inayohusisha mito inayogawanywa na nchi kadhaa na kutunza rasilimali za kimataifa za maji. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tuangalie sasa mchango wa China na mataifa mbalimbali kote duniani, ambapo China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, mawasiliano na muundo msingi unaonufaisha pande zote kama hivi.
Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Tunisia na ubalozi wa China nchini humo ziliandaa warsha jijini Tunis Kuhusu fursa za China na barani kwa jamii iliyo na hatima moja. Katibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Tunisia, Mohamed Ben Ayed, alisema kuwa China ni mshirika mwaminifu wa Tunisia na nchi nyingine za Kiafrika na kwamba nchi hizo mbili zinashirikiana kwa muda mrefu kwa manufaa ya wote. Alisema kuwa zinashirikiana katika masuala ya muundo msingi, afya, elimu, michezo, teknolojia na sekta nyingine. Balozi wa China nchini humo Wan Li alisema kuwa China ndiyo mwekezaji mkubwa zaidi barani Afrika na hivyo kuifanya mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara kwa bara hili kwa miaka 15 mfululizo. Maafisa, wataalamu na wasomi kutoka Tunisia, China, Algeria, Morocco na nchi nyingine walihudhuria warsha hiyo. Na maadhimisho ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwa shughuli za uchimbaji madini ya shaba nyekundu nchini Zambia yaliandaliwa baina ya tarehe 7 na 11 mwezi huu katika jiji kuu la Lusaka, ambapo zaidi ya washirika 1500 walihudhuria mkutano huo kuhusu kugawana ujuzi, ushirikiano na uwekezaji ili kuimarisha sekta ya uchimbaji madini nchini Zambia. Li Juanyan, ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa kampuni za Kichina za uchimbaji madini nchini Zambia, alisema kuwa kampuni za Kichina zinanuia kubadili sekta ya uchimbaji madini nchini Zambia kupitia aina mpya za teknolojia. Na huduma za treni baina ya Vietnam na China zimeimarisha biashara katika kanda hiyo kwa kunufaisha usafirishaji haraka wa shehena baina ya nchi hizo mbili na katika eneo la kusini mashariki mwa bara Asia. Na China ilirusha angani satelaiti ya kuchunguza sayari ya dunia kutoka kwenye kituo cha satelaiti cha Jiuquan kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Itatumika katika uchunguzi wa ardhi, mipango ya mijini, ramani za mitandao ya barabara, kubashiri mazao ya mimea na utoaji misaada wakati wa majanga. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Kwa taarifa hiyo nafika mwisho sana wa kipindi Dunia Wiki Hii. Shukrani sana kwa utazamaji wako, asante sana pia kwa muda wako wote walioshiriki katika kufanikisha makala ya juma hili. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.